Tusizigeuze kero za wananchi kuwa bidhaa. Mtu anakuja na kero yake na mgogoro, unasikiliza sasa, mimi nitakupambania hili jambo liishi, unaniachaje? Atakuacha TAKUKURU, atakuacha TAKUKURU. Unataka upindishe haki kwenye kusikiliza kero ya mtu ili umnyang'anye huyu haki umpe huyu. Tusizigeuze kero za wananchi kuwa bidhaa, tukawahudumia watu. Lakini pia kwenye kero tusiwe sababu ya kuzalisha kero. Hakuna jambo huwa linaniuma, kwa sababu mimi sipendi kiongozi mwenzangu yoyote apate shida. Wengi mnafahamu wakati mgumu mliokuwa mnanipa wengine, unafika kwa wananchi unakuta sasa anayelalamikiwa ni mwenyekiti. Sasa huwezi kumshutumu mwenyekiti pale. Ona sasa unaanza kupambana mpaka rangi upepo, unapambana. Wananchi wanakuelewa tu kwamba kwa misimamo ya DC tunavyomjua DC na misimamo yake, yaani hapa anazingua tu kumpamba mwenyekiti, yaani unapambana. Unakuta mwananchi amedhulumiwa haki yake na aliyeidhinisha haki ipotee ni mwenyekiti.
Kwa hiyo sisi wajibu wetu kama chama tumemaliza kuwanadi, tumewapiganieni, tumewazungumza kweli kweli. Sasa wajibu wetu ni kuwasimamieni, na ninyi tumewapeleka kule kwenda kufanya kila ambacho tulikubaliana na wananchi. Kwa hiyo msitarajie tutakuwa wapole kwenu, tutakuwa wakali panapohitajika, lakini tutawashauri pale panapohitaji ushauri wetu kama chama.
Kwa majina naitwa Dismas Joseph Butabire, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Rwenge, halmashauri ya Geita mjini na kata hii ya Karakara. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Rwenge, semina siku ya leo imenifaa na imeniingia sana katika moyo wangu. Neno upendo nitakwenda kuendeleza vizuri katika mtaa wangu wa Rwenge, na pia yale yote yaliyotuambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hususan maendeleo, usafi wa mazingira na ulinzi na usalama, tunakwenda kuyatekeleza kwa nguvu na kwa hari, na pia tunafuata sera na kanuni za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Sefu Rajab Sefu, mwenyekiti wa mtaa wa Compound. Leo hii tumefungua fursa nyingine mpya. Tumesikia viongozi wetu wa serikali, tumesikia viongozi wetu wa chama walivyotuasa juu ya utendaji kazi katika mitaa yetu. Jambo kubwa waliloliongelea viongozi wetu wa chama na serikali, wametoa tamko, na sisi tunapaswa kulitendea haki tamko hilo na kufata maelekezo juu ya kuwatumikia wananchi katika mitaa yetu. Mimi kwa binafsi yangu ninakwenda kufanya mtaa wetu kuwa wa aina yake tofauti.